Upatikanaji wa dola nchini umeendelea kuwa kaa la moto kipindi hiki, mahitaji yakiendelea kuwa makubwa kutokana na uwepo wa vitu kadhaa vinavyopaswa kununuliwa nje ya nchi. Moja ya taasisi inayotolewa macho kutokana na kuadimika kwa dola ni BoT, ambapo Dr. Tutuba anabainisha juhudi zingali zinachukuliwa kuweka hali ya mambo sawa.
Lipo linaendelea kufanyiwa kazi, na changamoto hii sio ya Tanzania peke yake, ni changamoto ya kidunia. Kwa hiyo dola zipo kwenye mabenki. Nafahamu kipindi hiki ni cha low season, ambapo vile vyanzo vya kuleta fedha za dola kama ni kupitia shughuli mbalimbali za utalii, tunafahamu ni low season, kupitia shughuli za madini, kupitia shughuli mbalimbali. Kwa hiyo dola zinaendelea kupatikana, lakini kwa kiwango ambacho bado ni stahimilivu ukilinganisha na mahitaji ya nchi.
Kuadimika huku hakujateteresha akiba ya nchi ya kumudu kujihudumia kwa miezi minne, kauli inayoibua Chadema kutoa ushauri wa nini kifanyike kulegeza hali iliyopo.
Dola zilizopo serikalini kulingana na ule ukomo wetu wa tunasema ile reserve ya nchi bado tunazo, ndio maana tunaendelea kulipia na kugharamia miradi yote ya serikali. Hakuna mradi ambao umeshawahi kukwama au kuchelewa malipo kwa sababu ya changamoto yote ya dola. Sasa zile kwa sababu ni za serikali, tunaendelea pia kupampu kusapoti kwenye uchumi.
Kwa hali iliyopo saizi wanavyosema wana dola bilioni 4.5, at least wangerelease hata moja au hata basi la dola milioni 500, milioni 500 ili angalau kupunguza ile pressure ya hii soko la ndani lisiharibike kabisa. Na upatikanaji wa dola hauna, yani formula yake ni moja tu, upate wawekezaji kutoka nje ambao wanaleta hizo foreign direct investment, waje walete dola hapa, au uuze vitu vyako nje.
Wakati hayo yakiendelea kuhusu biashara ya fedha za kigeni, serikali imekuja na kauli ya kuwafuta machozi waliokuwa wamiliki wa maduka kubadilishia fedha yaliyofungwa.
Kwamba wale wote ambao wameonekana maduka yao hayana makosa yoyote watarejeshiwa fedha zao na rasilimali nyingine zote. Lakini suala la pili, maduka yaliyosalia, maduka yote ambayo yamefungwa yalikuwa ni 68 wakati ule. Maduka yaliyobakia sasa ni maduka 7 tu. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge katika hayo 7 yatafunguliwa muda wowote.
Kuadimika kwa dola nchini kulitokana na kupunguzwa kwa sarafu hiyo kulikofanywa na serikali ya Marekani, kitu kilicholeta athari kwenye mataifa mbalimbali yanayotumia dola kwenye manunuzi yao. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.